Mahakimu wote wa kazi nchini wamepewa changamoto kuhakikisha kesi za uchaguzi zinapewa kipaumbele na kutolewa hukumu mapema ili kujenga imani ya chombo hicho cha kutoa haki kwa wananchi. Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Wito huo umetolewa mjini Dodoma na Jaji Kiongozi Shaban Ali Lila wakati alipokuwa akifungua mafunzo mahususi kwa mahakimu wa kazi ambayo yana lengo la kuhakikisha mashauri ya kupinga matokeo ya udiwani nchini yanaamuliwa kwa wakati na kwa usahihi ili haki iweze kupatikana kwa waliochaguliwa na wananchi.
Kwa sababu kazi ya mahakama hapa sasa ni kuangalia ile tunasema purity au credibility, yaani usahihi wa uchaguzi uliofanyika. Na haya mashauri huwa yanalenga kuwawezesha wananchi kujiridhisha kwamba je, huyu anayetuwakilisha ndiye tuliyemchagua.
Aidha, jaji kiongozi alichukua wasaa huo kukiri juu ya udhaifu wa kikatiba uliopo ambapo matokeo ya kura za urais kwa katiba ya sasa hayawezi kupingwa mahakamani, lakini akatoa matumaini yake kuwa kupitia katiba ijayo jambo hilo litaweza kufanyika.
Wananchi wengi wa sehemu nyingi wana utaratibu huo kwamba matokeo ya urais kama yana dosari yoyote wanakwenda mahakamani, lakini Tanzania kwa katiba yetu iliyoko sasa inazuia.
Katika salamu zake, mwakilishi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP Bwana Clement Gaba amehimiza mahakama ya Tanzania kuingilia kati kwa kuhakikisha uchaguzi katika hatua zake zote unakuwa huru na haki kulingana na sheria zilizopo na viwango vya kimataifa.
Depending on the provisions of the law, the judiciary needs to be ready to step in and ensure that the integrity of the election and the legitimacy of the outcomes are not compromised at any time during the electoral cycle.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.